Lazima mkeo akutendee mambo sita, sio hiari. Asipoyafanya amekudhulumu na analaaniwa. Haki ya kwanza ni kutiiwa. Maana yake amri yoyote ambayo huyu mume atamuamrisha mkewe, madhali hamuamrishi kutenda madhambi, hata kama hilo jambo huyu mke halipendi, anawajibika kutenda kwa ajili ya mumewe. La pili, ikiwa kuna jambo mume kakataza, anamkataza mkewe usifanye, madhali hamkatazi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilo alilokatazwa mke, hata kama analipenda vipi, aliwache. Haki ya pili, mume akihitaji godoro, huyu mke asiliziwie godoro. Ndiyo lugha ya heshima hiyo. Mume akitaka godoro, mke akaliziwia godoro, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanamume yoyote atakayemuita mkewe kwenye godoro, mle mke akakataa, huyu mke analala akiwa analaaniwa, laana hazimuepuki mpaka kucha asubuhi. Itakuwa huyu mke ni maluuni usiku kucha, kwa sababu amemnyima mumewe haki yake. Ya tatu, mke asije akatoka hata siku moja nyumbani kwa mumewe ila kwa ruhusa ya mume wake. Akizua safari mke kwenda kokote, safari ambayo mume hajaruhusu, itakuwa huyu mke kamdhulumu mume wake, na akifanya hivyo atalaaniwa njia nzima mpaka wakati atakaporudi. Kila hatua moja akipiga kwenye hiyo safari anayokwenda, hatua yake moja anafutiwa thawabu 10, anapewa madhambi 10, na anafukuzwa kwenye radhi za Mungu kwa hatua 10. Ndiyo maana ya kulaaniwa. Haki ya nne, huyu mke huyu asije akamuingiza nyumbani kwa mumewe mtu yoyote duniani ambaye huyu mume hampendi. Ikiwa mume kuna mtu hapatani naye, ikiwa huyu mume kuna mtu mgomvi wake mathalan, mume na huyo mtu hawaelewani, ni marufuku kwenye sheria huyu mke kumkaribisha huyo adui wa mumewe nyumbani. Akimkaribisha amemdhulumu mumewe na atalaaniwa. Kila atakayemjua huyu mtu mume wangu hapatani naye, asije kumkaribisha nyumbani kwa mumewe, hata kama wanapatana vipi. Haki ya tano, huyu mama huyu hata kama ana huruma vipi na jirani zake na ndugu zake na watu wake, asije akatoa chochote kwenye nyumba ya mume wake kilichochumwa na mumewe akampa mtu mwingine bila ruhusa ya mume wake. Mume akitafuta akachuma akaleta nyumbani, mke akapokea, haruhusiwi kugawa mpaka kwa ruhusa ya mume. Na kama atagawa chochote ambacho mume kaleta na mume hajaruhusu, kinatokea kitu kimoja, huyu mke anapata madhambi, mume aliyechuma anapata thawabu. Haki namba 6, huyu mwanamke huyu ana mambo matatu ya kiibada ambayo haruhusiwi kuyafanya mpaka mume wake aruhusu. Ni mambo ya thawabu, lakini marufuku asifanye kama mumewe yupo mpaka mume aruhusu. La kwanza, mke asifunge swaumu yoyote ya sunna siku yoyote ile na mumewe yupo, ila kwa ruhusa ya mume. Akiamka anataka kesho nifunge sunna, amwambie mmewe, kesho nina saumu ya sunna mume wangu, nataka nifunge. Mume ndio aridhie. Ikiwa mume hajaridhia, huyu mwanamke asifunge sunna, na akifunga sunna, kwa mke zinakwenda dhambi na kwa mume zinakwenda thawabu. Ili la kwanza. La pili, asisimame kwa sunna za usiku na hali mumewe yuko chumbani, hadi kwa idhini ya mume. Mume akiwa chumbani, yupo kitandani, asisimame kwa sunna. Inawezekana mke ni mcha Mungu na anataka thawabu, lakini thawabu zake zipo zaidi kwenye kumsikiliza mume wake usiku ule kuliko thawabu za kusimama. Akiinuka kusali sunna yoyote ile na mume yupo na hajaruhusu, huyu mke atapata madhambi. Chengine, haruhusiwi huyu mwanamke kukaa itikafu msikitini. Kuna ibada inaitwa itikafu.
Waislamu wanakaa itikafu msikitini, hasa hasa kumi la mwisho la Ramadhani. Itikafu inakuwa kubwa sana. Asitoke mtu mwenye mumewe akenda kukaa itikafu msikitini siku yoyote bila ruhusa ya mume wake, na akitoka huyu mume anaruhusiwa akamtoe mule msikitini. Yani mume ende amwambie toka msikitini humu, amtoe nje, kwa sababu haya ni mambo yamo kwenye haki ya mume.